Wawindaji wa nchini Marekani Josh Bowmer pamoja na mke wake Sarah Bowmer wamefunguka kujibu kile ambacho kinaendelea mtandaoni, hasasa hapa nchini Tanzania, hasira kutokana na video zao zinazoonyesha wakiwa wamemuua mamba mkubwa na wakijinadi kwamba amevunja rekodi. Yule Josh akijinadi kwamba amevunja rekodi kwa kuua mamba mkubwa kabisa kwa kutumia mshale. Kutokana na wengi kukasirika, wakiwatukana na wengine wakiwatishia mpaka vifo, wamefunguka na kutolea ufafanuzi. Kwanza hii hapa ni video yake Sarah ambapo anaeleza ishu nzima kwa ufupi tu, nini ambacho huwa kinafanyika wanapokuja Tanzania na vibali ambavyo wanapata. Msikilize.
The amount of messages and comments like, this is illegal, you'll be in jail. Just because you don't understand something doesn't make it illegal. So for reference, when you're hunting in Tanzania, obviously the government sells a tag, a license, a permit for the number of animals that can be taken, the type of animals that can be taken. You have to take males, you have to have them over a certain age limit. You have to hunt with a PH, which means they are a professional hunter, which they go through years of apprenticeship and testing and in-field experience to become a PH. On top of that, every time you go out and hunt in Tanzania, you have a government game scout with you. They have a government anti-poaching team that works with the outfitter that we go with. Like, the government knows we're doing this. They're cashing the checks, they're issuing the permits, and they're sending their representatives with us to hunt.
Sasa hapa basically anasema idadi ya comments na jumbe zinazosema hii ni haramu, mtaenda jela, kwa sababu tu huelewi jambo haifanyi liwe haramu.
The amount of messages like, this is illegal, you'll be in jail.
Kwa hiyo kwa marejeo, kama unawinda Tanzania, ni wazi kuwa serikali inauza tag, leseni au kibali kwa idadi ya wanyama ambao wanaweza kuchukuliwa.
Doesn't make it illegal. So for reference, when you're hunting in Tanzania, obviously the government sells a tag, a license, a permit for the number of animals that can be taken, the type of animals that can be taken.
Aina ya wanyama wanaoweza kuchukuliwa, unatakiwa kuchukua madume, unatakiwa kuwa nao kwa kuzingatia kikomo fulani cha umri, unatakiwa kuwinda na PH inayomaanisha ni wawindaji wazoefu ambao wanapitia miaka mingi ya majaribio, unajua uzoefu wa maeneo ya kazi ili kuwa PH.
You have to take males, you have to have them over a certain age limit. You have to hunt with a PH, which means they are a professional hunter, which they go through years of apprenticeship and testing and, in-field experience to become a PH.
Juu ya hapo, muda wote unaoenda kuwinda Tanzania unakuwa na scout wa game wa serikali.
On top of that, every time you go out and hunt in Tanzania, you have a government game scout.
Wana timu ya kukabiliana na ujangili ambao wanafanya kazi na waongozaji tunaoenda nao.
They have a government anti-poaching team that works with the outfitter that we go with.
Serikali inajua kuwa tunafanya hivi, wanaingiza fedha, wanatoa vibali na wanatuma wawakilishi wao kuwa nasi wakati wa kuwinda.
Like, the government knows we're doing this. They're cashing the checks, they're issuing the permits, and they're sending their representatives with us to hunt.
Achilia mbali hii video, wameweka maelezo vile vile, ambayo maelezo hayo yanasema hivi katika hiyo video: ni jambo la kuvunja moyo kushuhudia wingi wa ujinga na upungufu wa elimu kuhusu uwindaji na jukumu lake muhimu katika kuweka mzani wa mfumo wa ekolojia na kuvilinda viumbe kwa ujumla. Tofauti na imani maarufu, wawindaji wanachangia fedha kwa kiwango kikubwa zaidi kwa uhifadhi na kuhifadhi wanyamapori kuliko mashirika yote yanayopinga uwindaji kwa pamoja. Hii inaleta swali: ikiwa wawindaji ni wauaji wa kikatili tu, kwa nini wanaonesha kujali sana kuhusu uhifadhi? Jibu linapatikana katika hamu yetu ya kuhakikisha uthabiti wa idadi ya wanyama, kuwezesha kutoa chakula kwa familia zetu na jamii zetu, wakati pia tukifurahia utamaduni wa kale wa uwindaji porini. Hii inatupeleka kwenye swala la uwindaji wa kimichezo ambao una jukumu muhimu katika kutoa thamani kwa wanyama na kisha kuwalinda pale ambapo kuna rasilimali yenye thamani na kuna ufadhili wa kutosha kwa uhifadhi wake. Fikiria kwa mfano kisa cha mamba. Ikiwa uwindaji wa spishi hii ungepigwa marufuku na thamani yake kupunguzwa, juhudi za kupambana na ujangili zingegubikwa na ukosefu wa fedha. Kwa hiyo wenyeji wanaopambana na migogoro kati ya binadamu na wanyama wangechukua hatua za kutumia njia zisizo sahihi kama vile sumu kutatua tatizo. Kwa bahati mbaya, njia hii isiyochagua inawalenga sio tu wanyama wasumbufu, bali pia inaua mamba wengine, simba na wanyama wengine, kusababisha idadi kubwa ya vifo na kuvuruga mfumo dhaifu wa ekolojia. Katika visa vingi, uwindaji si tu muhimu, bali pia ni lazima kwa ustawi wa wanyamapori. Ni muhimu kutambua kwamba bila kutoa thamani kwa wanyama hawa, ulinzi wao unakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kupata usawa kati ya juhudi za uhifadhi na mazoezi sahihi ya uwindaji, kuhakikisha ustawi wa muda mrefu wa wanyamapori na mazingira wanayoishi. Hebu niambie mtazamo wako, umeridhishwa na maelezo yao? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya.
Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.